Katika kufaulu kwako, kama unataka kufaulu, tulianza vizuri na unauliza niendelee kuleta maswala ambayo yanaweza kufanya siku moja, siku hiyo wakati inafika ukose kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni kitu inaitwa uoga, dhambi mbaya katika ulimwengu, dhambi ambayo Mungu anachukia, dhambi inaitwa uoga.
Mpenzi mtazamaji, ni siku ingine tu tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia, tunasema tu Mungu Baba kwa ulinzi na uwezo wako siku ya leo, nasema tu asante kuweza kutujalia kuweza kutana tena na mtazamaji Bwana, na katika kipindi hiki ukaendelee tu kujidhihirisha Bwana, na tuwe tunafaitika na kubarikiwa. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Niko tuna wingi wa matumaini tu ya kwamba katika dawa yetu unaendelea tu kuzingatia na kumeza 1 times 10, ambapo tulianza vizuri. Wale ambao tulianza nao, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mnaendelea vizuri, na nimeweza kuona tu pale maoni na pato wengine wanauliza endelea kutuelimisha, wanauliza ni vipi wataendeleza imani yao, wanauliza vile wataendeleza na kutilia mkazo, na pia nikaweza kuelimisha masuala ambayo yanaweza kufanya imani yao na mambo ambayo wanatarajia yakaweza kutitimia, ndipo waweze kujua wanarekebisha wapi. Nami nasema tu ni asante sana kwenu wote ambao mnachukua muda huo. Hakika nasema asante sana. Endelea kutufuatilia kwa mtandao, endelea kusubscribe, endelea kushare na wenzenu na mwenzako. Na hata kama uko na simu unaweza ona tu na mwenzako, na ujumbe kama huu huo unawasaidia nyinyi wote. Siku ya leo nitakuwa naangazia tu hili jambo la uoga. Uoga, mtu muoga. Ni vipi uoga ama mtu muoga anaweza kosa kufikia malengo yake? Uoga. Na tutaanza tu tukizingatia maisha ya Yesu. Tunaona vile Yesu aliweza kuishi ulimwengu. Yesu hakuwa na uoga. Uoga inaweza kufanya ukakosa mambo mengi sana. Kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanatembea na Yesu, walikuwa wamekaa na Yesu muda mrefu sana. Hakika hawa wanafunzi walikuwa na kitu kinaitwa uoga. Uoga. Yaani hata wakiona polisi wanatetemeka, na wako na Yesu. Wakiona tu watu tu yani wakikusanyika wakiongea kuhusu Yesu, wakiona tu watu wanasema wacha waende wakaulize maswali Yesu, yani wanakuwa tu na uoga. Uoga sana. Na uoga tunaona inafanya mpaka taka za mwisho. Tunaona wakati wanashika Yesu, yani wanafunzi hawapatikani pale. Hata mwingine anaitwa Simon Peter akasema yani kwa sababu tu ya uoga. Mimi wanasema kama ningelikuwa mimi, yani ningekuwa tu wakati huo ati huyu ni Yesu, yani Yesu kabisa. Na wanasema wanauliza nani anamjua Yesu? Nani anashirikiana na Yesu? Nani alikuwa anashirikiana na huyu mtu? Ningekuwa wa kwanza kukimbia pale, kwa sababu ilikuwa ni fursa ambayo watu wengi waliweza kupoteza sana. Hata tunaona Simon Peter aliweza kupoteza hiyo fursa wakati anajaribu kusema simjui Yesu. Yani watu wanakana uoga. Uoga kitu mbaya sana. Uoga. Unaona Yesu hakuwa na uoga. Alisema mimi nitaenda. Nilijitoa na nimejitoa. Yani nimejitoa na nitaenda mpaka nisulubishwe. Mimi nitaenda. Alijua ya kwamba katika kuwa na ujasiri kwa kuondoa uoga atakuwa anafaulu. Na uko pale unasema Omwana Enoch, hizi sheria ambazo ulisema amri 10 za Mungu ninazishika, lakini kidogo unaona sasa unaanza kusema lakini huo ni uoga. Kama ni kushika shika, kama ni kushika, kama ni kusonga mbele songa mbele, kama ni kuokoka okoka. Unajua kuna watu ambao wanaokoka nusu nusu. Yaani mtu anasema, yani kwa wale ambao mlikuwa mmezoea njia za shortcut, sasa mtu anajiuliza, kidogo nikifuatilia hizi sheria za Mungu, amri 10, nikianza ya kwanza, ya pili mpaka ufike ya 10, unapata yani inakuweka nje kabisa.
Sasa unaanza uoga, nikisema sasa ni kufuata Yesu itakuwa namna gani? Ndipo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza, na sasa sisi tukikufuata tutakuwa aje? Maisha yetu itakuwa aje? Yaani watu waoga, uponyaji umefika, lakini unaambiwa uponyaji ndio, lakini wewe una sita sita, unasema uponyaji siku ya leo umefika kwa nyumba yako, uponyaji umefika kazini mwako. Mwana wa Enoch ameleta uponyaji. Uponyaji ni gani? Mesa 1 times 10. Namna gani? Zingatia sheria za Mwenyezi Mungu na usifanye. Huwa nasema weka kwa practice. Usiwe na uoga. Uoga utakusababishia ukose. Kama umeokoka, ambia watu mimi nimeokoka. Yaani mtu anaficha, yaani anakuwa na uoga kwa eleza tu, yaani watu mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Kama ni dhambi sifanyi, mimi nimeokoka. Kama ni kunywa pombe, mimi nimeokoka. Yaani usifanye mambo ambayo labda ni marafiki wanakwambia, wewe unakuwa na uoga. Mpaka unajikuta unaanza kufanya mambo ambayo haistahili. Hiyo ni vibaya sana. Hao wanafunzi kwa sababu walikuwa na uoga, yaani hata hawakuendelea kueneza injili ya Mwenyezi Mungu. Tunaona Yesu akiwatokea. Baada ya Yesu kusulubishwa, tunaona hao wanafunzi walirudi kufanya tu kazi zao. Walirudi tena kuvua samaki, wengine akarudi kutembea huko, wengine akaenda kutembeza viazi, wengine akaenda kupika mitaro, wengine akaenda kutafuta kama ni masungura msituni huko. Yaani kwa sababu ya huko waliona hapa kama Yesu aliweza kusulubishwa, sisi tunaachana. Ndipo Yesu anawatokea tena akiwaonya, akiwaambia, msiwe na uoga, msiwe na uoga. Hata tunaona tu wakati Yesu anawatokelezea tu wakiwa wanavua samaki, wanakuwa na uoga, wanasema labda hii ni pepo. Waoga. Wameweza kukaa na huyu Yesu na hata wako wanaamini ya kwamba Yesu anaweza fufuka akawatokee tena. Yaani watu waoga. Uoga ni jambo mbaya sana katika harakati ya kutaka kupata kufaulu katika maisha yako. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya uoga. Mtu anaweza kuwa anataka kufanya jambo fulani, anasema mwaka huu nataka nikanunue shamba. Yaani unakuwa na mipangilio yako, nitanunua shamba, nitajenga nyumba, yaani mipangilio mizuri, lakini kakitu kana kujia tu kauoga, kanaanza kusema ai, shamba ni pesa ngapi na nyumba ni pesa ngapi? Sasa unaanza kuingiwa na uoga, na pesa zitatoka wapi? Pesa zitatoka wapi? Na we unaamini ya kwamba God is the provider, atakufanikishia. Katika harakati ya kuingisha tu uoga, unakuta unaharibu mambo yako yote. Mpendwa, uko pale, sijui uko na uoga gani. We uliokoka, umeokoka, umekuwa mgonjwa ukaombewa, ukapona. Pato usirudi kuwa na uoga ya kwamba labda ugonjwa tena itarudi. Yaani umeombewa, umepona, lakini bado wewe uko na tashwishi. Kuna watu ambao ni waoga, walikuwa wamezoea angalau kwenda kwa waganga. Wakati umeenda kwa mganga, anakupea dawa pale, kama ni ya kunywa, kama ni ya kulamba, kama ni ya kuchipaka. Sasa umezoea hiyo, ikakufanya ukawa na uoga ya kwamba wakati nitaokoka, wakati nitamtumania sasa Mungu, sitakuwa napata hii, wachungaji hawatakuwa wananipea kadawa angalau kwa kushika. Unaingiwa na uoga. Wacha uoga. Uoga itakusababishia ukose mambo, itafanya ukose ufalme wa mbinguni. Kunao wale ambao walikuwa wajasiri, Paulo na Sila wakawa na ujasiri. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na ujasiri, hawakuwa waoga. Hawa wajamaa walikuwa na ujasiri, yaani wanasema hata kama ni ndani ya moto tutupe, kama ni kukaa njaa tutakaa. Yaani wanakaa njaa lakini wananona, na wenye wanakula wanakonda, kwa sababu walikuwa na ujasiri, hawakuwa watu waoga. Unaona, katika kuwa na uoga, karibu Musa Karibu Musa apoteze, karibu Musa aangamizwe na Mungu. Mungu anamtuma. Imagine mtu anatumwa na Mungu na anakuwa tu muoga mpaka Mungu anamwambia niko na wewe, nitakuelekeza, nitakuongoza. Mungu nitume mimi, Mungu amenituma nikakuletea ujumbe huu. Ujumbe huu labda mchungaji wako hajakufikishia, labda ujumbe huu hujaipata mahali popote. Mimi sina uoga ya kuletea ujumbe huu, ya kuambia wewe kama uko na dhambi, kama unafanya dhambi, wacha dhambi. Ndipo huwa nasikia kila wakati nikisema kama ni dhambi ya usharati tuite dhambi of usharati. Yani kama ni dhambi ya wizi tuite dhambi of wizi. Yani tuite na tutamuke mahali hapo, tuweke paka mtu akasikize. Kama mtu alikuwa amesikiza hajasikiza vizuri, arudie sema mwana Enoch alisema ati dhambi of usi of, yani asikize pale pole pole, ndipo kama anafanya dhambi wacha. Wale ambao wanamuibia Mungu saka na sadaka, huwa nasema wacha wizi, kwa sababu nikiwa na uoga, nikianza kusema wacha tu niongee polepole ama hiyo nisiwaeleze, labda utakasirika. Wakati utapotea, kwa sababu unajua ni vibaya sana wewe upotee kwa sababu ya uoga wangu. Ni makosa sana. Hiyo ni dhambi sasa, haitakuwa yako. Hiyo dhambi itakuwa yangu. Unajua kuna dhambi ambayo itafanyika kutokana na uoga wangu kutokuonya. Itakuwa transferred wakati wa hukumu. Mungu atauliza, o mwana wa Enoch, mbona nilikupea ujumbe huu ukaeleze watu ambao wananitumainia? Angalia watu ambao walinitumainia wakatangulia, wakawa na imani kwangu, hawakuwa na uoga, waliweza kufaulu. Wakina Enoko waliweza kuwa yani na ujasiri, hakuna uoga, yani walikuwa na ujasiri Katika kufaulu kwako, kama unataka kufaulu, tulianza vizuri na unauliza niendelee kuleta masuala ambayo yanaweza kufanya siku moja, siku hiyo wakati inafika ukose kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni kitu inaitwa uoga, dhambi mbaya katika ulimwengu, dhambi ambayo Mungu anachukia, dhambi inaitwa uoga. Hiyo dhambi unaona paka, yani Yesu anasema kama mkono wa kulia inakuelekeza kuiba, kama mguu inakuelekeza kuiba, kama macho inakuelekeza kufanya dhambi, heri ung'oe. Nani amewahi ng'oa macho yake? Nani amewahi kata mkono? Ama huwa tunasema tu kama mkono inakuelekeza, mkono yako ni mrefu, tunaitaka mkono mrefu, inakuelekeza unashika simu ya mtu unaficha kwa mfuko, unashika pesa ya mtu unaficha kwa mfuko, tunasema ukate. Nani amewahi kata? Na pato watu wanaiba. Uoga, kata huo mkono, kata huo mkono wa wizi. Kata, yani sijui ukate na ama choma. Wacha niseme choma. Unajua wakati unasema kata unaweza ona basi choma, choma huo mkono. Nani amai choma kama si uoga? Uoga ni jambo mbaya sana. Wazazi mko pale na watoto, watoto wanaenda kwa mtihani, yani mzazi anaanza kuingisha tu mtoto uoga. Enzi hizo kama wewe ulikuwa mpumbavu huku unashika vitu, wacha kuleta hiyo upumbavu kwa mtoto. Wacha pia tia yani motisha, tia motisha kwa mtoto. Wacha na vitisho. Huu mtu akikuangalia kwa barabara siku ya kufanya mtihani utaanguka. Wacha kutisha mtoto. Ambia mtoto utapita na umeshapita, na umtie yani matumaini, na wewe pia uwe na matumaini ya kwamba mtoto atapita. Uoga wacha. Shetani wanapenda sana watu waoga. Wakati uoga unaingia katika maisha yako, ujue hiyo ni njia ambayo shetani ameanza kuweka foundation ambayo atapitia na ataangalia. Hizo ni weak points ambazo shetani anatumia Na tactics za shetani ndio hizo, anakuingisha kwanza uoga, inakimbia mbio kwa akili hapa. Unajua ubongo hapa ndio inachukua hiyo maneno haraka haraka kutoka kwa shetani, kana tembea tembea, kanaingia hapa, kana corrupt, kanaingisha kwa macho, unaona lenyewe mambo ni magumu, inaingia kwa mdomo. Mtu akuli, ulikuwa unasema namna gani? Nilikuwa nasema mwana Enoch, mwaka huu nataka gari. Kwa nini hata unakuwa na uoga mpaka kutamka? Kwani kutamka tu pekee, nilikuwa nataka ninunue ndege. Hey, he? Mpaka watu wanaulizana, kwa mwana Enoch anataka kununua ndege? Hey, nataka ninunue ndege mwaka huu. Yaani bila hata kutaka kujua ndege inanunuliwa pesa. Mimi nataka mwaka huu kwa sababu nimeona pesa mahali. Pesa ziko wapi? Pesa ziko kwa Mungu. God is the provider. Mungu anasema msikuwe na uoga, mtakula nini, mtavaa nini, kwa sababu yote mimi najua nayashughulikia. Kama ndege wa angani wanaamuka, wanashiba. Yaani watu waoga, watu waoga wanakufa masikini. Ukiwa muoga utakufa, yani utakufa. Kwa sababu wanasema watu ambao si waoga hawakufi, huwa wanalala. Walikuwa na imani, wakatumainia Mungu, wakasema hata katika kulala kwetu tutaendelea kuwa na ujasiri. Yani mtumishi wa Mungu anasema hata katika kulala kwangu nitaendelea kusifu neno la Mwenyezi Mungu, nitaendelea kuhubiri Injili. Labda unauliza mtumishi mgani? Paulo anasema katika kulala, hata kama mmenipika na mawe, hata kama mmenivunja mbavu, nitaendelea kung'ang'ana na kuhubiri Injili mpaka wakati nitaona ufalme wa mbinguni nimeingia. Yaani kama watumishi wangekuwa waoga. Umejiuliza kama Yesu angekuwa muoga? Yesu tu angekuwa muoga. Yaani watu wote wanafunzi wake wametoroka, yaani baba yake ametoroka, mama ametoroka, yaani watu yaani hatakani kusonga karibu, na anapelekwa kwa wao falme, falme wa kwanza, falme wa pili, falme na majeshi na viboko na visu. Unajua wakati hiyo walikuwa wanatembea na visu. Unajua mtu akitembea na kisu, akikuuliza swali unajibu haraka, lakini Yesu hakuwa mwoga. Alijua katika kuwa na ujasiri na kuondoa uoga nitaweza kushinda yote. Paulo paka anapikwa mawe, na katika kufariki kwake anasema nimepika vita na mwendo nimeuma. Yaani mtu anakufa na anasema vita amevimaliza, mwendo amefanya nini? Vita vimeisha, mwendo amefanya nini? Hakuwa muoga. Wakati unataka kufaulu, nimekupea mifano ya watu wengi sana waliofaulu katika kuwa wajasiri, walioshindwa kwa kuwa waoga. Naona tu wewe ulikuwa umeanza vizuri, ulikuwa umeanza vizuri. Shikilia imani, endelea kutumainia Mwenyezi Mungu. Unajua wakati una declare war na shetani, mambo inaanza kufanya kidogo kidogo, utaanza kukombea, huku kwa shetani kulikuwa kuzuri kidogo, huku sasa kwa Mungu kidogo kunakaa namna gani? Yaani utaanza, hiyo ni uoga, hiyo ni uoga. Unasikia kitu kana lakini utaweza. Mwaka huu nataka nipeleke mtoto university, lakini unasikia kitu kana university na utaweza. Ako kauoga kaondoe, hako ndiko sasa ibilisi anatumia. Ibilisi anataka kutumia uoga. Uoga ni masikini wa kwanza na mwisho. Nataka katika kufika mwisho wa vipindi hivi vyote, mtu awe na ushuhuda ya kusema ya kwamba katika kuondoa na kukemea, ukakemee, kemea, kemea kabisa, kemea uoga katika maisha yako, kemea uoga, kemea, usikuwa mtu muoga hata kidogo. Ati unaona mchawi unatetemeka. Na tunaye Mungu. Maana ya kusema nimeaminia ni Mungu tu. Ukiona mchawi na ukaogopa, ujue umeshamwabudu. Ukiona mtu ati ni mchawi na ukamuogopa, Ujue wewe umefanya nini? Umevunja amri ya Mungu ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila yeye. Utakuwa umeabudu. Unajua wengine wanafikiria mpaka wachukue hiyo miungu waweke kwa mifuko. Kuokopa tu. Wakati unaokopa tu, ati umeona mchawi unaokopa mpaka unaingia kwa vichaka, yani umemwachia. Yani Mungu naye mtumainia ni Mungu muweza wa vyote, lakini wewe unaona tu kama mchawi, yani unaona. Unajua wachawi wanajulikana. Wewe kutana na mchawi, msalimie, ongea na yeye, utaona yeye ndiye anataka kutoroka mpaka akuulize, ai, na wewe iko namna gani? Nimekuroka muda mrefu hurokiki. Kwa sababu wewe uko na ujasiri, wewe si muoga. Mwambie Mungu wangu anaishi, mwambie Mungu naye tumainia, atataka kujua wewe unafanya namna gani. Unajua mchawi mpaka anakuuliza, nani? Hey. Wewe ni mnoma. Wewe ni mnoma. Hakika uko na Mungu. Na unasikia mchawi anajua Mungu, wewe uko na Mungu. Wakati unasikia mtu anakwambia wewe uko na Mungu, huyo mtu chungana na yeye. Angalia tu vizuri, utakuta ya kwamba katika ujasiri wako kuna mambo amekuwa akifanya, lakini katika kutumainia sheria za Mwenyezi Mungu ya kusema sitakuwa na Mungu mwingine, sitakuwa na kamiungu, usiwe na miungu, yani kuinamia miungu, uache Mungu. Usione mchawi ukatoroka, usione mchawi ukakula vekta kwa vichaka, unapotelea huko. Hata mwingine anaweza taka kwenda kuchurusha kwa maji. Kuwa na ujasiri ya kwamba umeanza maisha mapya, umeanza njia mpya. Wakati utaanza maisha mapya kwa kuzingatia amri za Mwenyezi Mungu, Mungu hutuma malaika, watakuwa wanakutangulia, watakuwa wanakulinda, watakuwa wanakusaidia kujua mambo ambayo yanaendelea, watakuwa wanakuongezea, watakuwa wanakutia nguvu, kwa sababu Mungu atajua ya kwamba huyu ni mtu wangu, huyu ni mjasiri, huyu si muoga, huyu Mungu hapendi watu waoga. Katika kupigana vita tumeona tu ya kwamba wakati Mungu anasema ni wakati wa vita, Mungu hakuwa anataka katika vita watu waende wengi. Watu wa Mungu, Mungu anataka hesabu ya watu wachache katika hii safari ya wokovu. Hakika hatutaenda watu wengi, kwa sababu tukienda watu wengi na tukashinda huyu shetani, shetani atasema ya kwamba ni vile mlikuja wengi. Kwa hivyo nakusihi tu ya kwamba ukajitokeza sasa hivi, uache uoga, usikuja wakati tumeshashinda shetani ndio unataka kujiunga na sisi. Anza sasa, kwa sababu katika vita hivi tumetoka, tumejifunga makoti. Unaona, mimi nimejifunga koti, ndio hii. Hii ni silaha. Hii silaha ambayo nimejifunga ya 1 times 10, hakuna kuirudisha chini. Sasa ni vita, ni kwenda katika vita hii. Najua kunao ambao wanangoja vita hivi, nao pia si waoga. Unajua pia shetani pande hiyo si mwoga, lakini wakati ataona we unamkaribia atatimua mbio, atatimua mbio. We unasema utaenda vita, utakaa hapo. Wakati tumeshinda vita, twende wote, tuanze mwendo wote katika safari hii, katika safari ya wokovu. Katika safari ya wokovu huwa inataka watu mkaenda, watu mkue ni watu wa Mungu, mkuwe na nia moja. Usiingie katika gari hili, usianze hii safari na nia yako kama ni mbaya. Utaangamia. Wakati Mungu anasema mkienda vita, mkifika huko, wakati wa kupika maadui zenu, msikuze kitu chochote. Katika safari hiyo watu walienda, walianza mwendo. Mungu alitia nguvu Musa, akamwambia anza mwendo. Ni wakati wako wa kurudi katika nchi hiyo.
Katika uoga Mungu angeangamiza Musa. Kama angekataa, angemfanyia kitu ambacho angeishi, tungekuwa ingeandikwa. Sasa tungekuwa tunasoma Mungu alituma Musa akakataa, akavunjwa shingo. Unajua yeye angevunjwa tu shingo. Mungu angemvunja shingo kabisa. Kwa sababu tunasoma kwa wale ambao Mungu alikuwa anawatuma. Akatumwa, akaenda kuhubiri, akakataa, anatoroka. Alikuwa nani huyu? We unajua. Ati Jona. Yona akatumwa, akaenda akahubiri Injili, akakataa. Katika kukataa, unajua ilikuwa uoga, kwa sababu mahali ambapo Mungu anamtuma kwenda kuhubiri Injili, my friend, haikuwa mchezo. Huko watu walikuwa ni vichwa ngumu. Wakiona mtumishi wa Mungu wanasema mawe ndio hii. Yaani watu walikuwa na injili hawataki, lakini Mungu anasema Yona ukaende ukahubiri injili. Yona akasema mimi sitaenda, upende usipende Mungu siendi, kwa sababu alikuwa muoga. Mimi nikifika huko Mungu ataninyonga, mimi nikifika huko Mungu nita ayayayay, yaani ni shingo yangu Mungu, yaani ni shingo tu watatoa. Mungu anasema huko ndio utatolewa shingo, enda. Akasema siendi, akachukua njia yake. Kwa sababu ya uoga alifanyiwa mambo ambayo mpaka sasa nikikumbusha utaona wewe vile unatumwa na Mungu. Mimi nilisema katika kutumwa na Mungu, katika kusikia sauti ya Mungu ya kusema omwana Enoch, ujumbe huu ukikaa nao utachiona cha mtamakuni. Nikasema ni lazima ujumbe huu nikaweza kufikishia, kwa sababu sitaki kuwa kama Yona. Mimi nataka niwe kama tu Musa. Mimi nataka niwe kama Shadrach, Meshach na Abednego. Wote unawajua. Aliweza kufanywa mambo ambayo mpaka sasa tunasema siku 3 maisha ndani ya samaki. Yaani kama kuna mtu aliweza kupitia maisha magumu sana, yaani maisha ndani ya samaki, ukilishwa na samaki, yaani ndani ya samaki, samaki ikipumua, yaani samaki ikisema ninalala, we unalala. Hiyo usiku kwa siku 3, samaki ikisema imefika usiku ni kutembea, unaenda kutembea nayo. Yaani unaenda vile samaki inaenda. Ikisema sasa nimechoka, pale pale ni pale pale. Yaani samaki ikisema sasa maisha ndani ya samaki, kwa sababu tu ya kitu inaitwa uoga. Uko pale unasema siku ya leo, omwana Enoch, nimesikia ujumbe huu, nilikuwa na puusa puusa tu, kumbe nimekuwa na shetani. Shetani amekuwa akiniongoza. Oh, kumbe kufanikiwa kwangu kumekuwa kukisuiliwa na huyu shetani ambaye anaitwa uoga. Mungu anisamee. Hakika nasema Mungu akusamee. Na siku ya leo vaa silaha ya 1 times 10 kuzingatia amri za Mwenyezi Mungu, tutapata kuelimika sana. Unajua inafika mahali wakati tunapuuza haya maswala, Mungu analeta uchumi, Mungu anatuma watu. Mungu alimtuma, ukaenda ukamwambia mfalme yeye ndiye amekosa. Watu walikuwa wanaenda, unatuma kwa mfalme kwenda kuambia mfalme, mfalme kulikuwa na mtu mmoja tajiri akawa na ng'ombe mingi, oh ndio yeye akachukua kamoja. Yaani unaenda kwa mfalme. Unaweza tuma kwa mfalme, wewe unaweza tuma kwa rais kuenda kumwambia maneno yake kweli. Unaweza tuma uende bila kujali, yani ulinzi wake, ukaende na wakakuruhusu ukafika ukamwambia katika jambo hili nimetumwa na Mungu kwako, na ukafikisha. Ama wewe utasema nitakufa. Jamaa akasema kwa sababu mimi niko na ujasiri, hakuna uoga hapa, mimi nitaenda. Na akaenda. Katika kuenda kwake, katika kuondoa uoga, tunamsoma mpaka sasa. Mpendwa, ni wakati mzuri. Ndugu yangu, ni wakati mzuri. Dada, mama, mtoto ambaye unanisikiza tu, ni wakati mzuri.
Hii injili hakika inafika wakati inaletwa na style nyingine tofauti tofauti sana, sio vile umeizoea, kwa sababu pia katika hali ya anga pia anga inapatilika. Hata unaona watu wamepatilisha system pia ya kusoma injili. System yani inapatilika katika kungoja kwako, ati mtumishi mchungaji akuje na Bible, unaona mchungaji anakuja tu na simu. System inapatilika katika uoga wako, usije ukapotea. Mungu anatumia njia yoyote, Mungu anatumia vipindi kama hivi kuhakikisha ya kwamba wewe unaweza kupata ujumbe huu vile unatakikana, bila kuongezwa, bila kupunguzwa, bila kuitishwa chochote, bila kulipishwa. Lakini ukiwa na sadaka, kumbuka kupeleka kwa kanisa ambapo unashiriki, ukamtolee, kwa sababu ujumbe ni Mungu ameuleta. Nawe fanya hivyo, ukapeleke sadaka kwa kanisa lako, usile, kwa sababu katika ujumbe huu pia tulipata ya kwamba usile kilicho cha Mungu, rudisha huko. Usipokee ujumbe huu alafu ukapuuza. Huu ujumbe si wa kutisha mtu, huu ujumbe si wa kulaani mtu, huu ujumbe ni wa kuelimisha na kurekebisha na kufurahia. Wakati unafuatilia kipindi kama hii, uwe unafurahia kupata mafunzo kama haya free of charge, no payment, haulipii kitu chochote. Unaweza kosa kweli kufurahia. Yaani maisha katika ndani ya Yesu, katika kumtumainia Yesu ni maisha yani ya free. Deni tukalipiwa free. Yaani mpaka Yesu anaamua katika hali hii mimi nitajitoa. Yaani unaona kama Yesu angekuwa mwoga angesema aende akufe. Yaani akajitoa, mimi nitajitoa. Wewe unaweza jitoa kwa ajili ya jambo fulani, ukajitoa ukasema wacha nijitoe, wacha nijitoe. Yaani ukuwa na ujasiri useme wacha mimi nikose. Kuna hata siku moja ikafika jioni ukajitoa ukasema katika ujasiri wangu ninajua sitakufa. Kwa siku moja tu kukosa kula chakula, ukauliza jirani yako ambaye analala njaa, ukampea chakula, na siku hiyo ukalala, ukaamka asubuhi ukakuta hujakufa. Unaweza fanya hivyo. Na kama Yesu anaamua kwa kusema ya kwamba mimi nitaenda, nimejitoa na si muoga. Usiwe muoga ukisema nikipeana chakula itaisha. Yaani mtu ako na chakula hawezi, yani jirani yako analala njaa na umeweka mahindi ya makunia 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 na maharagwe, yani paka zinaosea tu pale kwa sababu wewe ni muoga. Yani unaoka. Inasema ya kwamba msisumbukanie ya kesho, kwa maana yeye ameshapanga. Uoga wako, unaona uoga wako we unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni wapi? Katika harakati uko na uoga, umejiwekea hazina hapa hapa kwa ulimwengu, na ndugu yako analala njaa. Ndugu yako analala njaa. Kuna chakula sasa hivi mmekula na mmeenda kutupa the remain, na kuna mtu analala njaa kwa sababu ya uoga wako, kusema nikimpea na kesho tutakula nini? Yaani wewe umeshajua ati kesho utakuwa. Ndipo tunaona vifo ya yani zenye hazieleweki. Tunaona watu wakikufa vifo ambavyo havieleweki katika kukosa maarifa. Mpaka unakuta watu wanasema fulani amekufa, oh, ameacha hivi vyote. Ni vile yani hamuelewi. Hamuelewi. Ilifika mahali mpaka Yesu akasema wacha waliokufa wasike waliokufa, wacha wafu wasike. Yani hiyo statement huwa inanifurahisha sana. Yani Yesu aliona ndani ya mioyo ya hao watu ambao walikuwa wamehudhuria, ambao walikuwa wanaenda kusika mwenye alikuwa amekufa, akaona nao pia hata wameshakufa.
Ondoa uoga. Usiseme mimi naenda kufanya kitu fulani, sitaki kushika injili ya Mungu. Wacha uoga. Alimaliza. Yesu alimaliza. Wacha uoga. Wacha kurudisha Yesu kwa msalaba. Kama kitu inakukwara tu kidogo hivi, hata ukijitunga na kashindani kidogo tu, damu itoke kidogo kidogo. Yaani unasikia mtu anashika mkono, anashika mkono, yaani anashika mkono, anasikia uchungu, nasikia uchungu. Kitu imenikwa na umaijiuliza huu uchungu ambaye Yesu alipata. Wewe unakuwa muoga tu. Yaani kitu kitoko ni muoga. Na huu uchungu Yesu aliupata, mkono wa kwanza, mkono wa pili, mguu ya kwanza, mguu ya pili, yaani mpaka ikaisha yote. Yesu ametulia tu, ametulia tu. Kama ni wewe na ulikuwa na nguvu, ungesema Papa wamalize wote wafyeke far, kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya uoga. Asante sana kwako kwa sababu umeweza kufahamu, umeweza kuelimika. Si ati ni kukombana, si kukombana, ni katika harakati ya kupata msisimuko wa neno la Mungu. Hakika wakati neno la Mungu linaingia, na ninaona linaingia mtu huyu ambaye alikuwa amepanga tu makunia ya Hosea pale, lakini kumbe ni uoga. Umeamua kuchukua hatua ya kupeleka hata mahindi kunia mbili kwa kanisa. Peleka watu wa kanisa wakule. Peleka uone kama utakufa. Peleka. Peleka, peleka hata pepa yote peleka. Mchungaji wako anatembea kwa mguu, wewe uko na magari, yaani umepanga magari, unasema hii gari ikiharibika, hii nikitoa inaweza haribika. Hii ni gari ya watoto, hii ni gari ya bibi, hii ni gari ya yangu, hii ni gari ya kwenda sokoni. Mchungaji wako hata hana gari, hata hana baiskeli. Kwa sababu ya uoga ndipo tunaona mtu anaacha vyote, wakati anaingia kaburini haendi na kitu, anaenda kwa sababu ya uoga wake. Mungu akusaidie sana katika uamuzi kuanzia siku ya leo. Mungu akusaidie sana. Mafunzo haya ni rahisi sana kuyashika na kuyaelewa na kuyafuatilia. Kama unaona inakusaidia, utaona moja kwa moja na kuiweka kwa practice ni moja kwa moja. Wacha uoga. Ulimwengu utapita, wacha uoga. Jiwekeeni hazina mbinguni. Wacha uoga. Baba nasema ni asante, asante kwa mtazamaji huyu. Ameweza kusikia Bwana na amekuwa muoga wa neno, amekuwa muoga wa kuambia watu wameokoka. Oh, alikuwa mwenye dhambi lakini ameokoka na ameficha, hataki watu wajua ameokoka. Mungu msaidie kuanzia siku ya leo. Akatangaza injili, akaambia watu mimi nimeokoka, hakika msinione vile mlikuwa mnaniona. Oh Mungu unayesaidia, unayechalia ushindi, mchalie ushindi katika kuamua, katika maamuzi haya. Mungu najua si rahisi, lakini katika kumtia nguvu asirudi nyuma kwa uoga, muondolee uoga Mungu. Nitasema ni asante Bwana aliye mgonjwa mahali hapo na ananitazama, ananisikiza. Mungu, tuma uponyaji utokao kwako, ambaye ni mgonjwa akaweze kupona na akashuhudia, alisikia Omwana Enock akileta ujumbe wa uponyaji. Siwezi nikajua mtu anakonjeka wapi, siwezi nikajua, lakini uliye juu Baba, wewe ndiye unajua tamanio la mtu huyu. Usimuache kwa sababu amesikiza ujumbe huu, usimuache. Na amesema sasa ameaminia yeye tena hatakonjeka kwa sababu ameaminia na ameacha uoga. Baba, mkumbuke hata nasi katika studio hii ukatukumbuke Bwana. Endelea kutuondolea uoga ambayo tumeona uoga ni umasikini, uoga ni ugonjwa mkubwa. Oh, uoga ukaweza kushindwa katika maisha yetu. Oh, katika jina la Yesu uoga usionekane tena. Oh Mungu, nasema ni asante.
Asante kwa huu ujasiri, asante kwa sababu umefanya kipindi hiki kimekuwa cha manufaa katika mtu huyu, kimekuwa cha kuelimisha kila wakati. Nami nasema ni asante kwa wafadhili ambao Bwana unaendelea kutuletea. Mimi nasema tu ni asante. Mtu huyu amesema anasimama na kipindi, nasema ni asante. Usimuache akateseka, ili hali ameamua Mungu kutokana na neno hili, kwa kusupport kipindi, kwa kusupport huduma hii, nasema ni asante. Hakika Mungu yote inawezekana katika kutumainia na katika kuondoa uoga. Anasema ni asante. Asante Baba kwa kumeweza kujibu. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Asante sana kwako. Hakika ninajua Mungu anaendelea kututendea. Hakika mambo ni mageni. Haya mambo ni mapya. Mambo ya Mungu kila wakati ni mapya. Wakati tunakuwa washindi, tunakuwa renewed kila wakati, kila wakati. Wakati unamsongea Mungu ndipo unaendelea kuwa yani fresh kila wakati, kila wakati, kila wakati. Nasema endelea kutumainia tu huyu Mungu. Liwe liwalo, tumainia tu Mungu. Mungu anasikia na Mungu anaona. Usifikirie Mungu ameenda half time, usifikirie Mungu ameenda kulala. Mungu halali, Mungu anakaa pale na anasikia. Hati wakati mwingine kumbuka uniite o mwana, o mwana wa Enoch. Mungu akubariki.